Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mpendwa mmoja akawa anauliza, anasema kwamba ukiota ndoto unafumuliwa nywele ina maana gani? Pale ambapo unaota ndoto unafumuliwa nywele. Kuna clip moja nilitoa akaniuliza, kwa hiyo ninaona nijibu kwa ajili ya watu wengi. Ukiota ndoto unafumuliwa nywele, ulimwengu wa roho, nywele zako zinafumuliwa, ni alama ya kwamba utukufu wako au ufalme wako pia unaondolewa. Kufumuliwa nywele na kunyolewa nywele ni ndoto moja. Ukiota hizo ndoto jua ni tafsiri yake ni moja. Maanake ufalme wako au utukufu wako au nyota yako inakuwa inaondolewa katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo unafumuliwa nywele kwenye ndoto ni alama ya kufumuliwa, yani kutolewa kwenye nafasi. Unatolewa kwenye nafasi ya baraka, nafasi ulikuwepo. Maanake mambo yako kama yalikuwa yanaenda vizuri, yanaenda kwenye mpangilio mzuri. Utakapokuwa umeota hizi ndoto, maanake kuna vizuizi au vipingamizi ambavyo utaanza kukutana nazo, ukame, ukiwa na dhoruba, kwa sababu umeota ndoto unafumuliwa nywele au unanyolewa nywele. Hiyo ni ndoto ya kuondolewa baadhi ya vitu vyako vizuri ambavyo uko navyo. Ulikuwa unamiliki pesa, utakapoota hizi ndoto utaanza kuona roho ya kumiliki pesa inakuwa mbali na wewe, ukame na tabu na dhiki vinaambatana na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo ndoto ambazo uliziota. Kwa hiyo nikaona nitoe tafsiri kwa ajili ya watu wengi. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, pia usisahau kushare. Lakini ukihitaji msaada kupitia hii madhabahu tukufu, unaweza kuchukua namba zetu ukatufollow WhatsApp, tutakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Lakini pia unaweza ukashare ujumbe huu uende mbali zaidi, unaweza ukaalika watu wengi zaidi kupitia katika hii channel, na Mungu atakubariki.